Mkoani Katavi kuna kaya nyingi ambazo zinatumia mkaa na kuni kama tegemeo kuu la mapishi ya nyumbani, nishati ambazo si rafiki sio tu kwa mazingira bali pia kwa afya za maelfu ya binadamu. Lakini sasa kuna mabadiliko. Wakati huu ambapo serikali inapigia chepuo nishati jadidifu na salama, inakutana na wananchi kutathmini hatua zipi zimechukuliwa kubadili mwelekeo wa mabadiliko ya tabia nchi katika kongamano la nishati safi lililofikia tamati Juni 13 mwaka huu mjini Mpanda. Kongamano hilo la siku tatu likawaacha washiriki kutoka kila kona ya mkoa wa Katavi wakirejea majumbani wakiwa na walau ufahamu wa manufaa ya matumizi ya nishati safi na madhara ya kutumia nishati chafu ya mkaa na kuni, huku wachache kati yao wakibahatika kupata nyenzo za nishati hiyo pendekezwa, majiko ya gesi yaliyogaiwa bure katika kilele cha kongamano hilo.
Nimenufaika na mitungi ya gesi kwa sababu itanisaidia kutunza mazingira.
Kwanza nimejisikia furaha kupokea huu mtungi, utanisaidia kwa kazi yangu nayoifanya.
Zaidi ya mitungi 150 ya gesi inagaiwa kwa makundi mbalimbali wakiwemo wachoma chipsi, wauza vyakula na hata makundi ya watu wenye ulemavu, lakini mbali zaidi wauza kahawa.
Nashukuru kuanzia kwako wewe mkuu wa wilaya mpaka rais huko juu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa niaba ya wauza kahawa Mpanda Katavi. Sisi tunashukuru sana, mtushike mkono.
Kongamano hilo lenye lengo la kutoa hamasa na elimu ya matumizi ya nishati safi linafanyika huku kukiwa na maswali kadha ikiwemo upatikanaji wake, pia gharama.
Kwa sababu gani? Hata kwenye kazi zetu tunapikia kuni, tunapikia mkaa. Sasa sio kuona mtungi huko hapo kwenye kahawa, kwa tunaathirika tena, tunafanya sasa?
Wengi tunatamani sana kutumia, lakini bei inakuwa kubwa zaidi ya gesi. Tusifanye kama starehe, tufanye kama sasa ni nishati ya kutumika kwa watu wote wa Tanzania, hata kwa mtu aliye chini, kwa sababu huu mtungi unaweza ukaona kwa Bibi Maendeleo kama hivi tunaona hapa kijiweni, au kwa afande fulani, kwa ndugu yangu hapa mjasiriamali mwenzetu. Lakini ukienda kwa mtu mwenye kipato chake ambacho anapata labda 2000 3000 kwa siku, ikawa ni ngumu sana yeye kupata hiyo. Kwa hiyo ipungue. Mimi nilikuwa naomba hilo kwamba umfikishie salamu mama kwamba tunaomba basi hii nishati ipunguzwe bei, kama huu mtungi ufikie hata 10 au 15.
Utata unakuja kupata ile shilingi 20,000 tena kwenda ile 25 kwenda kujaza mtungi mwingine. Walau ingepungua ikiwa hata shilingi 5,000 ingekuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu gesi iko nchini mwetu humu humu. Sasa sisi wananchi tutanufaika vipi na mali asili ya nchi hii?
Lakini serikali ya mkoa wa Katavi inaeleza kuwa haya yote yanawezekana ikiwa kila mwananchi ataamua kwa dhati kuhama kutoka matumizi ya nishati chafu na kuanza kutumia nishati safi.
Tunaendelea kujenga uwezo kwa maana kushawishi hizi taasisi kuona namna ambavyo sasa zitakuwa zinashirikiana na wananchi ili gesi hii ikaweze kutumika ipasavyo, kwa kuangalia wale wananchi ambao wana uwezo ni namna gani watatengeneza mikataba ambayo wananchi hao watakuwa wanachangia kidogo kidogo, ili na kufikia ile gharama basi aweze kuchukua mtungi wake na iwe ni rotation. Sasa hili swala tunaendelea kujenga ushawishi ili waingie kwenye biashara hiyo, kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata mtungi na anakuwa na uwezo wa kuendelea kutumia katika muda wote.
Agenda hii sasa ni agenda ya kitaifa na sisi ni agenda ya kimkoa. Hakikisheni kwenye bajeti zenu na mipango yenu lazima ka component ka hewa, amini ka component ka nishati safi lazima kawepo. Pamoja na shughuli zako zote unazotekeleza, kama unatekeleza mambo ya lishe, unatekeleza mambo ya utunzaji wa mazingira, unatekeleza mambo ya huduma za afya, unatekeleza nini, basi hakikisha pia unaweka swala la upatikanaji wa elimu, hamasa pamoja na vifaa vinavyohusika na masuala ya nishati safi.
Haya yote ni katika harakati za kupambana na uharibifu wa mazingira kwa kupunguza ukataji wa miti kwa ajili ya kuni na mkaa, kama ambavyo mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf Alivyochukua hatua za kuingia mtaani kuhamasisha matumizi ya nishati safi ambayo inaelezwa kupunguza madhara ya kiafya kwa watumiaji na faida zingine kadhaa.
Lakini baada ya lile kongamano nikasema na wadau wangu, na kule mitungi kweli imegaiwa bure. Nikasema mimi na wadau na vijiwe ambavyo ni watumiaji wazuri tu wa nishati. Kwa hiyo nikasema mwenyekiti, na nyinyi niwaleteeni nishati hii safi ya gesi ili muitumie. Hata hapa nilikuwa namuona baba anapata shida, si ndio? Anapata shida kidogo kupuliza puliza, lakini hii itasaidia, itarahisisha, lakini na afya pia, itaokoa na afya zetu. Kwa hiyo naombeni niwaachie gesi hii. Imani yangu mkishaitumia ikaisha, hamtaweka pembeni kwa ustawi pia wa afya zetu, kwa sababu ni muhimu sana.
Mpango wa pamoja unasisitiza kuweka juhudi katika kuendeleza sekta ya nishati jadidifu mpaka kufikia angalau asilimia 80 mwaka 2034 ili kuchochea upatikanaji wa nishati na uzalishaji mkoani Katavi. Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yana vyanzo vingi vya nishati jadidifu, lakini bado havijapewa kipaumbele kutokana na gharama kubwa za uzalishaji.